Nobura khuninda rini araninda. Nobura khundera rini arandera. Nobura khundera rini arandera. Nobura khundera rini arandera. Mberi mwana wa mberi ni shikhoyero.
Mwana wa mberi wayaye.
Mwana wa mberi.
Wayayeko.
Mimi langu kwanza tu wacha nishukuru kampuni ya Ripple Tech. Alafu pili wacha nimshukuru gavana wetu. So kutoka hapo wacha niendelee na kusema hivi. Mimi kama mwanachama nitakuwa tu na himizo kwa wamama. Wale wamama ambao wamekaa nyumbani hawakuji kwa vyama. Chezeni chama, muone faida ambayo wale wamama wanacheza chama wanaona. Kwa sababu ukiwa kwa chama utajifunza mambo mengi, mambo kama yenye mimi nimejifunza ambaye nilikuwa nakaa nyumbani sijui. Kutokana kwa chama nimejifunza kuhifadhi mazingira. Mimi ni kumbe kwa kuishi kwangu kote nilikuwa moja ya wale watu walikuwa tunachafua mazingira na sijui. Kutoka hapo nimejifunza ukulima. Niko na shamba na nilikuwa sijui kutumia shamba langu. Kutoka hapo nimejifunza kutokana na vitu na health. Tunajiona tu tumenenepa na kumbe sisi si wazima. Kutokana na machama, kwa mambo ya chama nimejifunza mambo mengi sana. Nahimiza wamama ambao wamekaa nyumbani, mujoin groups, mukae na wamama wenzenu. Kukaa na wamama wenzako kutakusaidia hata kama una mawazo, utabadilishana na mwenzako huko kwa group, atakuambia neno moja nzuri litakufanya ukuwe na furaha. Hata kama ungerudi kwa nyumba kufanya kitu kibaya, utasema "Ah, kama mwenzangu ameniambia lake ni hili, lake hata sasa ni nzito kuliko langu." Utaendelea kuishi na kukuwa na furaha. Hiyo tu ndio ningehimiza akina mama wa join group, na mimi kama mwanachama wa RECADA nina furaha sana kwa hii group yetu. Kutokana na hii group imenitoa mbali, imenitoa kwa moshi, imenisaidia kwa ile kuharibu mazingira. Nilikuwa nimezoea kukata miti ndio nipike. Saa hizi hatukati miti, hatukosani na mzee kwa sababu alikuwa akitoka, kazi yangu ni kukata mti nikaushe polepole kama ajui nipikie. Natumia makaa yetu ya brigade na makaa yetu ni cheap kutengeneza, bora tu ukuwe umejitolea, na kitu ni kujitolea. Akina mama wengi sana hawataki kujoin group. Ukimwambia kuja tucheze chama ama ingia kwa chama, anakuambia hakuna pesa. Na vile mnajua saa hizi Kenya hakuna kazi. Sasa we jiulize, hauna kazi, hautaki kucheza chama na wenzako, utatoa wapi pesa? Join group kama hii yetu, mtengeneze hizo brigades, mtauza. Si utapata pesa, utanunua chenye hauna. Hautakaa kwa mlango kuendelea kulia hauna pesa. Na chama wa mama ni nyinyi wenyewe. Kama hii chama ni ya village, sisi wenyewe tunajuana, tunatoa kidogo kidogo kulingana na uwezo wetu wenyewe, tukifanya nini?
Chama yetu tumekipenda, tumekuletea maneno mengi hata ile tujawahi kujua. Mimi kwa majina ni Flora Mketi, ni hao wamama wote wanakaa kwangu. Tumejifunza vitu nyingi, tumetembea, tumejua mengi hadi kutoka kwa hii chama. Wakubwa wetu, gavana wetu amekupeleka mpaka Bukura. Nimekaa hapa Kakamega, nilikuwa sijafika Bukura. Gavana amefanya, nimefika Bukura. Tumebarikiwa Bukura. Mahali tulikuwa jana tulikuwa vizuri, tukabarikiwa na wenzetu wote, hata wale walikuwa nyuma wajue siku moja watakuwa namba 1. Sisi tulikuwa namba 1 na hao watakuwa siku ngine namba 1. Sisi tumejifunia chama yetu. Mimi nilikuwa naweka kuni kwa moto natoka nje. Saa hii siweki kuni, naweka makaa. Jiko moja inapiga maharagwa inaiva, uongezi. Na ukimaliza jioni unapeleka kwa vifaranga yako. Ukienda saa 10 utapata joto iko kwa hiyo jiko. Iishi hiyo maka yetu ni mzuri, tumejipenda. Wamama hawa si mnaona wengine na wazee ni wamejifunza. Saa hii ukileta hapa utaona shapshapu ile watafanya. Nimeshukuru kwa mama wetu, vijana yetu wametoka, siku ngine tutakuwa nao. Asanteni kunisikiliza. Sisi vile tulianza tuna pesa na hata saa hii tuna pesa. Tunaomba serikali yetu ikusaidie hata tupate mashini, kwa sababu tunatengeneza na mikono. Tupate mashini tukuwe tunatengenezea na mashini.
Hata mkiangalia mkono yangu hii iko na alama juu ya kutengeneza mashine na mikono. Tunaomba serikali yetu ikusaidie mashini, nisaidie vyama nyingi ikuwe na mashini ya kutengeneza kazi yao. Yetu ni ya makaa, na wengine wako na vyama yao wawasaidie.
Wanachama hoye!
Hoye!
Wanachama hoye!
Hoye!
Kwa majina ninaitwa Irene Nasimiyu. Hawa ni wanachama wa New Recada na tunataka kushukuru shirika la Rippletech kwa kugundua akina mama kutoka mashinani. Waliweza kutambua initiatives ambazo akina mama wanafanya pale mashinani ambazo zinaendana na climate change innovations, na vikundi vilikuwa 17 na miongoni mwa vikundi hivyo 17 tuliweza kuibuka kuwa washindi. Kwa hivyo tunataka kushukuru shirika hilo la Rippletech kwa kuweza kutambua akina mama, maanake mashirika mengine huwa yanafanyia mikutano yao katika hoteli kubwa kubwa na akina mama wa mashinani hawatambuliwi. Lakini shirika hili limetusaidia, manake akina mama wa mashinani wameweza kutambuliwa kutokana na miradi ambazo wanafanya pale mashinani. Na kusema kweli, nataka kusema kwamba miradi ambazo akina mama pamoja na vijana na akina baba ambazo walionyesha pale katika mashindano hayo, miradi yote ilikuwa sawasawa, japo kulikuwa na utofauti mchache tu. Kwa hivyo ninataka kutoa pongezi kwa mashirika yote ambayo yaliweza kushiriki katika mashindano ya kuonyesha mambo ya tabia nchi, kwa sababu mambo ya tabia nchi ni mambo ambayo iko na sisi na hatuwezi kuiepuka. It's either we adapt, mitigate and do resilience. Kwa hivyo pia sitaweza kusahau County Government of Kakamega, hasa Wizara ya Mazingira na Wizara ya Gender, manake walikuwa hapo kuweza kuona mashirika ya jamii yakiweza kuonyesha ubunifu ambao wako nao hasa unaozingatia masuala ya tabia nchi. Na pia sitasahau kumshukuru gavana wa kaunti ya Kakamega, manake ni mojawapo ya ajenda ambazo zinapatikana katika manifesto yake kwamba mashirika ya kijamii hasa ya mashinani iweze kutambulika. Kwa hivyo ninasema asante. Ninajua kwamba tuliibuka kuwa washindi na niseme kwamba huu ushindi sio wetu, ni ushindi wa sisi wote, hasa sisi wote ambao tuliweza kushiriki. Na la mwisho pia ningependa kusema kwamba ninahimiza watu kwa ujumla wa Kenya pamoja na kimataifa tuweze kuangazia swala hili la tabia nchi, manake haliwezi kutoroka, lipo na sisi. Kwa hivyo tuweze kujua jinsi ambavyo tutaweza kuishi nalo ili tupigane na janga hili la tabia nchi ambalo ni vita vya kila mmoja wetu. Sisi akina mama wa New Recada tunaangazia mambo ya clean energy. Tunatengeneza makaa ya kisasa ambayo inajulikana kama charcoal briquettes, na tuliweza kuonyesha kupitia video kazi ambayo tunafanya, na pia tuliweza kuonyesha majaji pale live kazi ambayo tunafanya. Tuliweza kuwasha jiko, tukalinganisha makaa ya kisasa na makaa ambayo watu wamezoea, tukapika chakula chetu pale muhogo, ambao pia waliweza kuona jinsi makaa hayo yanaisha, yale ya kisasa na ile ambayo wamezoea. Wakaona kwamba ubunifu wetu ulikuwa wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia mara nyingi makaa haya ya kisasa watu wamezoea tu makaa ambayo ni ya round, lakini sisi tulikuwa na ubunifu wa aina yake, manake makaa yetu yalikuwa yenye muundo tofauti tofauti. Mradi huu umeweza kutusaidia kwanza sisi wenyewe, manake unapofanya jambo lazima ujue jinsi inakusaidia. Sisi wenyewe tumeweza kupata pesa, tukiuza makaa hayo ya kisasa tunapata pesa mfukoni. Pia mradi huu umeweza kusaidia jamii kwa sababu hakuna kukata miti ovyo ovyo, manake mradi huu unazuia mambo ya ukataji miti. Mradi huu umezuia vitina pale katika jamii. Akina mama sasa hivi hawana nafasi ya kupiga story mbaya mbaya pale katika jamii. Pale jamii sasa hivi wamama ni kazi, wamama ni kutafuta pesa. Manake mradi huu pia umeweza kutuzalishia mambo mengine katika kikundi chetu. Kutokana na makaa haya ya kisasa, ile jifu ambayo inabaki inaweza kutumika kupatia kuku joto. Kwa hivyo akina mama katika kikundi hiki wameweza kuwa na mradi wa kuku, manake Hawahitaji kutumia stima, wanatumia tu jifu, hiyo inapatia kuku joto. Na kando na hayo, makaa haya yameweza kutusaidia, manake tumeweza kuleta jamii pamoja, tumeweza kuelimisha jamii mambo mengi. Akina mama hawa mnapowaona sasa hivi wanaweza wakazungumza mbele ya umati kwa sababu wameweza kujifunza mambo mengi na ukulima wa sasa. Asante sana. Kikundi hiki cha akina mama tuliweza kutambua ni jambo gani ambalo litapatikana kwa urahisi katika jamii na pia jambo ambalo kila mmoja anaweza kupata na ili tukaweze kusuluhisha matatizo yetu madogo madogo katika jamii. Ndio maana tukakuja pamoja tukaweza kuanzisha mradi huu. Maanake ukiangalia raw materials ambazo zinahitajika katika mradi huu ama katika kuunda charcoal briquettes ni charcoal dust ambayo inahitajika, molasses ambayo inahitajika na pia karatasi hizi ambazo watu wanatupa ovyo ovyo kila mahali inahitajika. Mradi wetu wa charcoal briquettes tunatumia karatasi ambazo zimetupwa ovyo ovyo ambazo zinaonekana kama uchafu. Sisi tunatengeneza ule uchafu uje uwe makaa, na ukiangalia hiyo makaa yetu ni makaa ambayo inakupatia joto. Makaa hiyo ni makaa ambayo ina bei rahisi. Ukiangalia gunia moja ya makaa ya kawaida ni 1500. Makaa hii yetu pia ni 1500, lakini ile duration ya kupikia yetu utapikia miezi 3 na ile ya kawaida utapikia mwezi mmoja. Utakuwa umesave pesa kidogo wewe kama mama pale katika jamii. Seme kwamba kikundi hiki kinapatikana katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge ya Lurambi, katika wadi ya Sheywe. Ninataka kusema kwamba wakati ambapo unakuwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi na ufunzi wenzako. Hawa kina mama, kwa sababu makaa haya ya kisasa upishi lazima ufanyike nyumbani. Hawa mama lazima wenyewe wawe wa kwanza, lazima wawe ndio customer wa kwanza kutumia makaa haya. Kwa hivyo wao wenyewe wanajua kutengeneza makaa haya. Wakati mwingine wanajitengenezea yao ya nyumbani na pia wanajitengenezea ya kuuza kama kikundi. Na pia katika kujiunga katika kikundi hiki kuna sheria na masharti ambayo lazima ufuate. Wakati unaingia katika kikundi lazima ujisajili, kuna fedha ambazo unahitajika kulipa na pia kuna sheria zingine ambazo lazima ufuate, maanake kila wiki tunakutana.